Wizara ya Afya imewaasa wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa macho mekundu, maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi. Hayo yamesemwa leo Januari 15 mwaka 2024. Mkurugenzi wa Huduma za Tiba Wizara ya Afya Profesa Pascal Ruggajo kwa niaba ya Mganga Mkuu wa Serikali Profesa Tumaini Nagu wakati akitoa taarifa ya uchunguzi wa awali wa ugonjwa huo ambao umeripotiwa kuathiri watu wengi nchini. Profesa Ruggajo amesema dalili ya ugonjwa huo ni pamoja na macho kuwasha, kuchomachoma, kuuma, macho kutoa machozi na kutoa tongotongo za njano. Taarifa za uchunguzi zinaonyesha maambukizi ya kirusi hiki kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho yajulikanayo ni maambukizi yanayosambaa kwa kasi kubwa. Hakuna tiba maalumu kwa ugonjwa huu na hata bila tiba dalili huisha zenyewe ndani ya wiki 2. Profesa Ruggajo amesema mwenendo wa ugonjwa huu unaonyesha kuwa kuna ongezeko kubwa la wagonjwa wanaofikia katika vituo vya kutolea huduma za afya wakiwa wanasumbuliwa na ugonjwa huo. Katika kipindi cha Disemba 22 mwaka 2023 hadi Januari 11 mwaka 2024 kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaosumbuliwa na ugonjwa huo kufikia katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya matibabu. Kwa mfano, katika mkoa wa Dar es Salaam kuna wagonjwa wapya 869 huku hali ya kawaida katika kipindi cha mwezi Disemba mwaka 2023 kulikuwa na wagonjwa 17 pekee, amefafanua Profesa Ruggajo. Aidha, amesisitiza suala la usafi ni jambo muhimu katika kuzuia maambukizi kusambaa kwa wengine kutokana na tabia ya ugonjwa huu kusambaa kwa kasi. Maambukizi haya huleta mlipuko ambao husambaa kupitia kirusi kwa asilimia zaidi ya 80. Profesa Ruggajo amewashauri wananchi kutokutumia dawa zisizo rasmi na ambazo hazijaandikwa na daktari kwa wakati huo na kutotumia dawa za macho anazotumia mgonjwa mwingine ili kuepuka madhara, kwa kuwa dawa za macho ni tofauti na kwa matumizi tofauti.